Hebu hitimisho langu nitawasomea mabiblia ambao vitabu ya Biblia ambao wameshatoa, ili na wewe uanze kuchunguza Biblia yako. Ukikutana na ile choma shoga mmoja anaita Abakolingi. Huyu shoga ambaye anaitwa Abakolingi huyo amechapisha mabiblia bilioni 3, bilioni 3 ambao muna maneno 66,000 ambao haiko ndani ya Biblia, na hii ndiyo Biblia inaanza kuuzwa ndani ya maduka. Pole sana wazee wasikie Biblia, lakini muzingatie imani lenu abitatolele.
Amen.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Najulikana kwa jina la Pastor Minister Shidari Waidi. Hilo ndio jina langu. Pia nitaomba kanisa litulie, lisikie lile ambao Mungu ameandaa kwa ajili yetu. Na nisemaka wiki iliyopita kwamba mafundisho haya yana sababu kubwa. Tena leo imeanzilishwa na wimbo ambao unasema ya kwamba mwene ombe wetu asila gwenichwa twi onje bichubose akaya kichwa icho na lubanje abe chanjiwe na ikyangoni mukemba lwembo lo etube emu itu lwembo lo etube emu itu hapana ukembe tema zoea naona kembe tema zoea basi elo mu itu tuli mumanya, lakini una kemba lwembo na umanya lo mutenda etube ibyo wi onje nakini abe chatuelele.
Amen.
Tu ni abechi mchungaji wangu omba Mungu.
Baba yetu na Mungu mwema, Mungu mtakatifu, asante kwa upendo wako, asante kwa uzima, asante kwa mtumishi wako uliyemchagua katika wiki ya leo, ili Bwana aandae kile unachokikusudia tukipokee. Baba yetu, tuko mezani pako, tunaomba Bwana utushibishe, tupokee kile ambacho unachokikusudia, tufungue masikio ya mwili na ya roho. Asante Mwokozi, maana hakuna roho bila mwili. Baba yetu, utuwezeshe kile tutakachokipokea kizame ndani ya miili yetu, ndani ya mioyo yetu. Baba, bila wewe hatuwezi, utuwezeshe Bwana. Pia tunamweka mikononi mwako, umtumie kama upendavyo. Kwa Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu tunaomba, amen.
Haleluya. Andiko letu ambao tunafundisha hapa ni waraka wa Paulo kwa Wagalatia sura ya 3 mstari wa 26. Nasoma katika jina la Yesu. Kwa kuwa nyinyi nyote mumekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Nitarudilia kidogo tu kwa sababu ya wale ambao hawakuwepo. Waraka huu unakazia kwamba sisi tunaitwa wana wa Mungu kwa sababu ya vile tulivyompokea Bwana Yesu kwa njia ya imani. Ina maana Bwana Yesu Anaangalia mtu kindani, na kama anaangalia mtu kindani, anaangalia imani yako. Semeni amen. Ndipo nikafungua kwa mchoro, kwa mfano wa watu hapa, nikatia mchungaji wangu mmoja hapa kwa jina la Shetani, nikatia mchungaji wangu mwingine pale kwa jina la Yesu. Mchungaji Shetani hapa alikuwa na mtu, na huyu mtu alikuwa hajaamini. Nikasema ya kwamba huyu mtu ambaye alikuwa bado hajaamini, ndani ya moyo wake, kwa imani yake ndani, akasikia kitu kikamwambia kwamba mfate yule. Akatoka hapa akaenda pale, akasimama wima, akakiri kwa Yesu kwa njia ya imani. Nikasema hatua ya kwanza pale Yesu ambayo alifanya pale, alimsamehe yule mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati alipomsamehe yule mtu yule, ndipo Bwana Yesu akamtengeneza yule mtu. Na baada ya kumtengeneza yule mtu, ndipo akamuita, wewe sasa ni mwana wa Mungu, akampatia kiti. Haleluya. Ndipo nikasema hivi, kwa sababu yule ameisha kumkiri kwa imani, uadui sasa wake unakuja kwa yule mchungaji Shetani. Shetani hatamuona yule mtu mzuri, atamuona sasa ni mpinzani wake, atamuona kama ni adui wake. Haleluya. Ndio wasema sasa unaanza kati ya yule ambaye alimwamini Bwana Yesu na Shetani. Haleluya. Haleluya. Ndipo sasa nikasema somo ambayo nitafundisha. Nikasema mashindano na dhambi. Yule ambaye anaenda kule ndio tunaita mashindano, na huyu ambaye anabakia hapa ndio tunaita dhambi. Kunatokea sasa mashindano, nikaifungua katika lugha yetu ya Kibembe, amina mitangwa. Haleluya. Haleluya. Ndipo sasa nikasema katika somo lile nitafundisha vitu vine. Cha kwanza utangulizi, ya pili adui za Mkristo, ya tatu njia za Mkristo ama njia za kushinda adui, na ya nne hitimisho. Nikaanza na utangulizi. Utangulizi nikachomoa tu ya kwamba Paulo aliandikia Wagalatia barua hii kwa sababu ya mambo yaliyotokea kwa Wagalatia. Paulo alienda kufundisha kwa Wagalatia kwa njia ya imani, watu wakaokoka kabisa. Na Paulo kurudia kwenye alikuwa anakaa, ndipo nyuma yake kukachomokea walimu wengine ambao walileta mafundisho mabaya kwa wale waongofu wapya. Semeni amen. Paulo sasa akasikia habari, ndipo sasa akaanza kutetea kwanza huduma yake mwenyewe, mamlaka yake aliyopewa na Mungu. Ya pili akaanza kutetea ile kazi ama mafundisho aliyoitoa kule. Kwa nini waache ile mafundisho? Lakini kulingana na yale Paulo aligundua jambo moja kwamba wale watu hawangeanguka, kumbe kuingia walimu wengine ndio ambao waliwapotosha. Ndipo Paulo akaanza kukemea, kwa sababu wale walifundisha ya kwamba mambo ya tohara botende chaujo mpaka mtu aye botende.
Sasa Paulo ndo akasema kwamba mambo ya tohara imepitwa na mambo ya Agano la Kale. Semeni amen.
Amen.
Tumeokoka kwa njia ya imani. Haleluya. Haleluya. Nikamaliza utangulizi kwa njia hiyo. Baadaye nikaingia kundi yetu ya tatu, aseme adui za Mkristo. Na kama nilisema adui za Mkristo, nilifundisha kwamba labda una siku nyingi uko ndani ya kanisa, unatoa, unafanya kile chochote ambacho kinaombwa katika kanisa na unajitapa vizuri, lakini kumbe haujue ya kwamba una maadui. Haleluya. Haujue ya kwamba una maadui. Nikafundisha wale maadui, nikapata waadui watatu, nikafundisha hapa. Haleluya.
Amen.
Nikafundisha adui wa kwanza ni dunia. Dunia ina mambo mengi. Dunia inatezesha watu wengi. Na dunia ndio inarudisha mtu nyuma, kwa sababu ni adui ambaye anakuzingira wewe. Haujui kama unazingirwa na nani. Baadaye nikafundisha adui wa pili alikuwa ni mwili. Mwili una magomvi na roho ndani yako, na roho ina magomvi na mwili ndani yako. Wewe ni kiwanja. Haleluya. Na kama wewe ni kiwanja, ni wewe wa kuamua, wa kuchagua. Nikafundisha ile. Nikafundisha adui wa tatu ni shetani mwenyewe, ndio mwenye mambo yake. Nikasema ya kwamba kwa nguvu zako mwenyewe hauwezi kumshinda shetani. Semeni amen. Kwa nguvu zako mwenyewe ufanye nini, ufanye nini, hauwezi kumshinda shetani. Kwa sababu shetani yeye ana majina mawili makubwa. Yeye ndio Mungu wa dunia hii, yeye ndio mfalme wa anga hii. Utamshinda wapi na wewe una jina gani? Nikafundisha hapa, nikasema tunashinda shetani, tunamshinda shetani kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Semeni amen.
Amen.
Na kama ujue hivyo basi nikaishia hapo. Nikasema sasa leo tumeshafundisha adui, na kama tumeshafundisha adui, leo sasa nitafundisha njia za kushinda adui zetu. Haleluya. Tayari tumeshajua adui wetu, tumeshajua jinsi anavyotumika. Lakini Bwana Yesu alivyotutengeneza hapa pia hakutuachilia, alitutengeneza ili tujue njia ya kumshinda shetani ambaye anayetuhangaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati nafundisha hili somo, wimbo nikamate wimbo ambao mwimbaji anatuimbia. Ameimba wimbo hapa, tumeimba. Uwe nalinganisha na mafundisho yangu. Wakati huu tunaandaa. Haleluya. Tunaandaa. Si kwa waumini wote, si kwa wachungaji, tunaandaa. Tunakukaza msumari. Kuna swali je, napenda kusikia ama mjue njia hizo? Watu watatu wakae hapo, watatu tu. Watatu.
Nikiomba watu watatu, mnakuwa mnashindwa kusimama kwa haraka. Lamusha watoto wameanza kulala hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya vita ambao tunayo, kwa sababu ya vita vikali ambao tuko navyo kati ya waumini na shetani, Mungu alipenda sasa kututengenezea njia ambayo tunaweza kukimbilia, ambayo inaweza kutupatia nguvu ya kumshinda huyo Bwana, kwa sababu nimesema hatuwezi kumshinda hivi hivi tu. Haleluya. Muitae. Hawa wanawatia kwa mfano wa njia. Haleluya. Kwa mfano wa njia. Lakini zote njia hizi ni njia tatu ambao Mungu ametia kwa ajili ya kumshinda shetani. Semeni amen. Tunaanza njia ya kwanza, huyu anaitwa neno. Njia ya kwanza ya kumshinda shetani ni nini? Neno. Neno ndio njia ya kwanza ndani ya maisha yako. Kama haujai na neno la Mungu, hauwezi kumshinda shetani. Haleluya. Alimwambia Bwana Yesu, imeandikwa. Walibebana kule, akasema imeandikwa. Niko naona papa. Siwezi kuvunja. Shimo ike mtuma ndio makunda bela. Tunaita harambee. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo neno ndio njia ya kwanza. Tuangalie katika kitabu cha Zaburi. Zaburi 119. Maji wetu haraka. Zaburi 119 mstari wa kwanza.
Zaburi 119 mstari wa kwanza unasema,
Wa 11.
Mstari wa 11. Zaburi 19:11 nasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Amin.
Haleluya. Anayesema ni huyu. Aseme Bwana, moyoni mwangu nimetia lile neno ambao mimi nisikutende dhambi. Haleluya. Mebembe nibo abeja muwani mtema ile na be alobika. Kusema na be alobika ni kusema nalichunga neno lako ili nisitende dhambi. Kumbe njia ya kwanza ni neno la Mungu. Ukilitia ndani yako itakuzuia kutokutenda nini? Dhambi. Na ukitenda dhambi sasa ndio njia ya nguvu za nani? Za shetani. Na kama neno la Mungu liko ndani yako, hautatenda dhambi kamwe. Haleluya. Haleluya. Kama unajua kwamba unamwamini Mungu, unamwamini Mungu kwa njia ya imani, usikose sasa kutia neno ndani yako, kwa sababu ndio njia ya kumshinda nani? Shetani. Patie mwenzako mkono, mwambie unasikia?
Sikia.
Sema kwa nguvu, unasikia ndugu? Haleluya. Tuangalie hapa chini. Kwa hiyo kila andiko la Mungu ambalo liko ndani yako, hilo andiko hilo linapewa maongozo ya kukuongoza. Haleluya. Hilo neno hilo ambalo liko ndani yako ambao unalichunga linapewa maongozo ya kukuongoza wewe Mambo mane. Kwa sababu ndani yako mna neno, hilo neno litakufundisha. Semeni amen. Kwa sababu ndani yako muna neno, hilo neno litakupatia nguvu kwa kuonya watu kwa ajili ya zao, kwa ajili ya makosa yao. Washimo nino baluba ushimo mwana mango ewe iwa sisoluba umo ocho ataitango yo onyawe, umo ocho atitango yo nyakelawe washimo netale aba adui Mungu wanyoje wasoki. Haleluya. Biblia mtenda nibo bale abakena makala bo matezi babeni basile na makala, kwa sababu ndani ya moyo wako unachunga neno la Mungu. Ile lolote ambayo ulisema litaongoza watu kwa njia ambayo inanyooka. Haleluya. Naba atana angalisho wana nicho tenda tenda abini. Unawala mwana mkurugenzi, lakini unamwana aba yachemi osi ya pembese mwana mpaka mwana hapana osola bidina kwa mimato ya chemi. Haleluya. Oboso yole mwana tocha wete bilele beni au bolele ile asumani obo wa mwana asumani ali mene wa mbele bobe asumani yonge tenda unge wa mwana bibo omoyaule umumile njirenge nalo tena tabana manga bana masukumbi bana manga tibaya wangene ole ba masebo. Haleluya.
Amen.
Oyo tochiwe noso bini motoleka bose bana bini, kwa sababu wewe una neno, haukupenda kunyoosha lile neno kwa njia ambayo inanyooka. Neno hilo kwa sababu limejaa ndani yako litakupatia mafundisho ya haki. Haleluya. Litakupatia mafundisho ya haki, kwa sababu Biblia inasema kwamba hilo neno ndilo haki ya Mungu. Haleluya. Kumbe wakati una neno la Mungu una haki ya Mungu. Tunatenda haki ena ba bulole bwa mtu ndani yako hamtatoka kitu ambacho kiko pembeni, kwa sababu una ile haki, una lile neno ambao unalichunga. Haleluya. Unasikia njia ya kwanza hiyo? Tunaenda njia ya pili. Huyu njia ya pili ni Kristo anayetuombea. Kristo anayetuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu umejaa na neno la Mungu, kwa sababu unatii neno la Mungu, kwa sababu unachunga neno la Mungu. Njia ya pili, Bwana Yesu ataombea yule yote ambaye anayechunga neno la. Haleluya. Na kama uchunge neno la Mungu, kama huendi sambamba na neno la Mungu, Bwana Yesu hawezi kukuombea kama. Haleluya. Haleluya. Siri ya Mungu kusema Bwana Yesu anatuombea. Hatuombei hivi hivi, anatuombea wale walio wa, na walio wake ni wale ambao wanaolichunga neno. Semeni amen. Semeni amen. Tunakuandaa. Na kama anaombea hawa ambao wanachunga neno, wakati kanisa itakuja kunyakuliwa, itanyakua wanani? Haleluya. Kanisa ikija, tumeimba wimbo Bwana Yesu asila wewe naitwa. Kwa hiyo Bwana Yesu atakuja na hukumu. Na hukumu. Na kama atakuja na hukumu, cha kwanza atakuja kwa wale watu ambao wanaofanya wanaolichunga lile neno, ndio atanyakua. Haleluya.
Haleluya. Kwa hiyo sasa Bwana Yesu anaombea wale wote wanaolichunga wale lile neno. Kama ulichunga neno, hakuna maombi ya Bwana Yesu ambayo atakuombea. Hebu soma Warumi. Mwingine akamata Waebrania. Warumi 8:34 na Waebrania 7:25.
Warumi 8:34 inasema, ni nani atakayewahukumia adhabu? Naanza. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika.
Urudie baba, utasimama ni nani ile swali ile?
Ndiyo. Ni nani
Tujibie sasa wote.
ni nani atakayewahukumia adhabu?
Simama. Ingambo kwa nani? Autwa. Ni lobelo ile swali tujibie ni nani? Tete ba Kristo baba hai kama jana ba Kristo tatwikile. Ni Yesu. Haleluya. Rudilia sasa pale sasa.
Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea.
Kazi.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu yuko kumkono wa kuume wa Mungu. Kazi yake ya kwanza anaombea wale wote ambao wanaochunga neno. Bwana asifiwe sana. Andiko la pili pale.
Waibrania 7:25 inasema, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamtiao Mungu kwa yeye.
Pepe Mungu. Kwa sababu hii anaweza kuokoa wale wote ambao wanaomtii nani? Wale wote wanaojaa na nini? Semeni amen. Semeni amen. Kumbe Bwana Yesu kazi yake hapa ya pili ni kuombea wale wote wanaolichunga lile neno la Mungu. Ina hiyo. Twende njia yetu ya tatu. Njia ya tatu inasema Roho Mtakatifu aliye ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia ya tatu ni Roho Mtakatifu afanye makao ndani yetu. Kama Roho Mtakatifu hana makao ndani yako, hauwezi kushinda huyu bwana shetani. Shetani. Semeni amen. Roho Mtakatifu atatoka ndani yetu kwa sababu ya vile ambao hatuchunge neno la. Kama hatuchunge neno la Mungu, huyu atatoka. Na kama huyu anatoka, shetani anafanya nini? Anapata nguvu. Na ndio maana Biblia yangu inasema hivi, kosa amasirika asubuhi, lakini isifike nini? Jioni. Hujapatanisha na Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo kinasema, angalia ni wapi ulioangukia. Angalia ni wapi ulioangukia. Fanya bidii, fanya haraka na umrudie Mungu wako. Mungu wetu kumbe anatupenda. Amen. Anatia tu mikono hivi, anakusubiria wewe useme kitu. Na ndio maana Mungu Hakufunga njia ya mawasiliano na mtu, hakutende dhambi. Je, mawasiliano inabakiaka wazi? Keke amani mnuko ato hivyo sote ndivyo ni wenye atoe zambe njele mawasiliano tushikala waze loka ni motenda njele tushikala. Kwa sababu ya nini? Angifunga njia ya mawasiliano, Mungu angisamea hata mtu hata huyu. Ameacha njia ya mawasiliano kusikilizana kwa sababu umeshaanguka, anakuangalia utasema nini. Na wakati unaposema Mungu mwenyewe tayari anakusikia. Haleluya. Ndio maana watu wanakuwa wanaanguka na wanaomba msamaha. Msamaha. Angifunga njia ile, hakungekuwa hata mtu mmoja ambaye angetubu na kuokoka. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kukaa ndani yetu ni njia nyingine ya kumshinda nani? Shetani. Haleluya. Njia ngapi hizo? Kamata njia tatu ili kuandaa kwa ujio wa Bwana Yesu. Usipokamata hizi njia tatu hizi njia tatu hizi, kunyakuliwa kwa kanisa hautanyakuliwa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo jiandae kwa njia zote. Jitayarishe kwa njia zote. Mambo hilo wala vyote mpaka zukuchashiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa na mafundisho hapa tena nikasema hivi. Mwaka wa 2025 tutaanza kuona vitu na macho. Haleluya. Tutaanza kuona vitu na nini? Na macho. Wakati tutafika 2030 mambo itaharibika. Haleluya.
Amen.
Na kama wewe bana kufundisha, kwa nini haujitayarishe? Biblia inasema kwamba dunia inapita na mambo yake yote, lakini ya Mungu haifanyi nini? Haipite. Ule ule ma. Ule ule kwa misea. Batata muli ule. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati niko nasoma soma na kuangalia masimu, nilikutana habari moja imesema hivi: kuna makundi sasa ambayo imeshaandaa, na hiyo makundi hiyo nilisemaka tena kwa mafundisho ingine ya kwamba 1958 sawa sawa na miaka yangu, tayari walikuwa wameishajenga nyumba Ulaya ya milango 1000 ambao tayari walikuwa wameshaandika kama Biblia, ambao wameshatoa toa vitu, lakini walikuwa wanasubiria mpango wao, na hakuna chochote kitapita. Haya yote mavita ambayo mko unasikia ni maandalizi, ni maandalizi. Semeni amen. Nikasoma ya kwamba kuna shoga ama shoga mmoja anaitwa Abakolingi. Huyu shoga ambaye anaitwa Abakolingi huyo amechapisha mabiblia bilioni 3, bilioni 3 ambao muna maneno 66,000 ambao haiko ndani ya Biblia, na hii ndiyo Biblia inaanza kuuzwa ndani ya maduka. Semeni Mungu atuhurumie. Ambao watafiti tayari wameshasoma mabiblia hiyo, neno Mungu Baba hamna, Roho Mtakatifu haiko, sala yetu ya Baba aliye mbinguni haimo. Haleluya, haleluya. Itakuwa shida kwa wewe ambaye neno la Mungu aliko ndani yako, hautatambua siri ile. Itakuwa shida kwa generation hii, kwa sababu haitajua chochote.
Chochote na Biblia hii inaanza kuuzwa. Yote masiasa ya kutuingizia Biblia ndani ya simu ni masiasa yao. Uangalie mtahesabia makundi hivi. Wengine hawana tena mabiblia, wanaangukia mumanini mumasimu. Lakini zitakufa zile kwa dakika hizi. Washilo ndio ile Biblia yobo. Usio sangali Biblia ai matiwe michwe ishile nobe usimu isome. Ndio simu semana Biblia ishile bene bene. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana tuko tunakaza. Fikeni kwenye kanisa za Masani kwa sababu ya kuandaa, ya kuwatayarisha, lakini mnagoma. Ba M23.
Amen. Amen.
Fikeni kwenye kanisa la katikati ya wiki, mnagoma. Watu wanangu. Jumapili sasa, Jumapili angalia viti. Angalia viti Jumapili, angalia viti. Uliza walienda wapi? Na mkitoka hapa mtaona Mkristo atakuja kwa kanisa walifanya nini? Walihubiri nini? Hakuna, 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 hakuna. Shimbwele benu bamwita bibo. Monyo toaru benu, monyo toaru. Mako mumanye ni wao motango mayambe otena sola cha sona. Nde motena sola chino chetu nose. Tamushimanye. Nde basino mange maikecho.
Amen.
Pole sana wazee basikie Biblia, lakini muzingatie imani lenu. Abetatole.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hebu hitimisho langu nitawasomea mabiblia ambao vitabu ya Biblia ambao wameshatoa ili na wewe uanze kuchunguza Biblia yako. Ukikutana na ile choma. Haleluya.
Amen.
Kwenye maktaba Tanzania imekuwa wameanza kuuza kwenye maduka, makanisa hivi inaisha kuwa na Biblia ile. Nanga una Biblia ukisoma, wewe ukisoma usomeni. Haleluya. Haleluya. Hebu tuangalie Biblia ambazo zimetolewa. Vitabu. Mwango muangalize hapo hapo muone. Ni baba soma. Haleluya. Bini ni mwiketa ni lulu suku. Tangia leo mwanze kwenda kusoma, mambo inakuja. Ametengeneza njia. Amen.
Utushinde majaribu yote, mfalme wa wafalme.
Paulo kwenye Wafilipi anasema tunayaweza kwa wewe tutiaye nguvu.
Wewe tunalikabidhi mikononi mwako. Tunaomba Yesu tushinde majaribu yote.
Kama hatutakutia nguvu Yesu, kama hutatutia nguvu, hatutaweza kwenye ulimwengu huu, ulimwengu mgumu, ulimwengu ambao unatafuta walio wako.
Tunaomba Baba wetu onekane kwa kila mmoja. Yesu ututawale, mfalme wa wafalme. Shetani ana mbinu nyingi. Shetani anawinda wana wako mchana na usiku.
Ee Yesu, ee mwamba wa wokovu wetu, kanisa lako ninalikabidhi mikono mwako, kanisa lako ninalikabidhi mikono mwako, kanisa lako ninaliacha mikononi mwako.
Shetani anawinda wana wako mahali popote pale. Yesu, tunaomba Mungu utushinde majaribu yote. Mungu, shetani anapenda kujiinua kwa wana wako ili kuvunja yale ambayo Mungu ulipenda kuandaa kwa ajili ya wana wako, ili apate kujiinua.
Ficha kanisa lako Yesu, ficha kanisa lako Mungu, ficha kanisa lako Yesu, ficha kanisa lako Mungu. Acha kanisa lako tupende kufundishwa, tufundishwe Yesu, tujue siri ambazo ulimwengu inaziandaa.
Nasema Mungu, tunakuja mbele zako mchana wa leo Yesu, tunavunja miliki zote za giza. Onekana Mungu wetu, onekana Baba wetu, onekana mwana wako, onekana Yesu.
Baba, tupe hamu ya kufundishwa, tupe hamu na kusikiliza mausia, tupe hamu Yesu ya kusikiliza ushauri wako.
Tunavunja miliki zote za giza. Bali tunaomba uwepo wako onekane, uambatane pamoja nasi Baba, tunaomba nguvu zako, uwe Baba Mtakatifu, utuongoze muda wote, utushinde majaribu yote muda wote.
Baba, wewe ni Mungu, wewe ni baba yetu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mtakatifu wa watakatifu, wewe ni yote katika yote na ndani ya yote. Hakuna aliye kama wewe, hakuna atakayekuwa kama wewe.
Tunaomba Mungu aonekane kwa kila mmoja. Shetani sipate nafasi.
Unasema kwamba hakutatokea jambo kabla hujafunulia watumishi wako.
Tunaomba Mungu wa mwenyewe utusimamie, utuongoze, utushinde majaribu yote.
Umesema utatufunulia, umesema utatuambia siri zote ambazo zimekwenda kufichwa, ili kwamba tujiepushe nazo.
Yesu, onekana kwa wana wako. Mungu wetu uzima wako, tunaomba kwa pamoja nasi. Kama tutashinda ulimwengu, kama utakuwa pamoja nasi, nasi kwa pamoja na wewe.
Mungu, asante maana ni Mungu. Ibilisi anaandaa siri nyingi, anaandaa mbinu nyingi, na leo tumeanza kuzifundishwa, leo tunaanza kuzigundua.
Yesu, tunaomba Mungu utubadilishe mabaya yote ambayo Mungu tunakwenda kuyafikiria, utubadilishe Mungu.
Tujue yaliyo mapenzi yako, tujue unaandaa nini kwa ajili ya kanisa, tujue nini unapenda,
Tunakuja kulipitia mbele yetu, utubadilishe Mungu yale yote ambayo Mungu tunakwenda kutuongoza, kwa maana bila wewe Yesu hatuwezi lolote.
Tuenende nalo.
Asante Mungu wetu, naamini utatenda kupitia jina la Yesu Kristo.
Asante Baba yetu wa mbinguni, asante kwa neema yako ya ajabu, asante kwa nguvu zako za ajabu, asante kwa upendo wako wa ajabu, asante kwa sababu unatujali, asante kwa sababu unatuthamini, asante Mungu kwa sababu unatuheshimisha.
Wana wako wamesimama mbele zako. Hili yote ambayo tunakuja Biblia yetu yapate kubadilishwa na wewe, yote ambayo inakuwa na mapenzi yako Baba, tunayakemea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Jina lako tukufu Yesu, jina lako lihimidiwe Yesu.
Baba yetu, tawala wana wako Yesu Kristo.
Jina lako lihimidiwe kwa ajili ya kanisa hili Mungu, ninaliacha mikononi mwako.
Asante, asante,
Hatujui Mungu, tunajua kwa sababu unakaa ndani yetu.
asante asante, asante Baba yetu, tunakutegemea wewe tu, hatuna mwingine ambaye tunapata kukimbilia bali wewe.
Mungu, neno lako likaa ndani yetu, tuongozwe na Roho Mtakatifu. Yesu Kristo awe kiongozi wetu, Kristo awe mwombezi wetu, ili tuweze, ili tugundue mbinu za shetani.
Uwezo na mamlaka ni hapa.
Utupe moyo, utupe moyo Mungu, utupe ufahamu ya kujua mafundisho, ili tugundue nini Ibilisi anakiandaa katika ulimwengu huu. Neema yako na nguvu zako, baraka zako na ushirika wa Roho Mtakatifu utufunike, ututawale, utufunike Yesu, utufiche na ulimwengu huu ambao ulimwengu unatamanika, wanadamu hawaoni, sisi hatuoni ulimwengu unakwenda wapi, dunia inakwenda wapi, hatuoni.
Asante asante Mwokozi, asante Baba, ulishinda pale msalabani, ni kwa ajili ya kutafuta wana wako waliopotea, na ndio maana Mungu nasi tunakuja sana utushinde yote ambayo ulimwengu unataka kutupa nafasi ambayo sisi hatuwezi.
Tunazubaishwa, ulimwengu unazubaishwa, kanisa linazubaishwa, wanawako hawajui, wanawako hawajui, hawajui Yesu.
Mfalme wa Yesu, tunakuomba tawala, tawala
Tupe hekima, tupe ufahamu, tupe maarifa.
utatawala Yesu. Yesu, hatuna Mungu mwingine ambaye tunaweza
Haleluya Yesu. Asante Baba yetu wa mbinguni zote. Nasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Tutayapata wapi Yesu kama hatujafundishwa? Na kanisa linaanza kukimbia mafundisho.
Yesu.